Ndio, hapa niko na mwenyekiti wa vijana tawi hili la Dumila Juu, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake na kutuambia yeye amejiandaaje kutokana na kulingana na mkutano huu ambao unatarajiwa kufanyika hiyo tarehe 5. Brother, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina labda kwanza mtazamaji wa Asili TV angekufahamu.
Kwa majina anaitwa Amani Frank Chilolo, ndiye mwenyekiti wa vijana wa CCM tawi hili la Dumila Juu.
Aha, vizuri sana. Ndiye mwenyekiti wa vijana na kama unavyomuona mwenyewe bado kijana na amechangamka kweli kweli. Sasa mwenyekiti, umejiandaaje wewe pamoja na vijana wako ili kuendea mkutano huo siku hiyo ya tarehe 5? I mean tamasha hilo la tarehe 5.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu hili tamasha limekuja wakati maalum. Sisi tukiwa kama tawi la Dumila Juu, kwa maana ya kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa kupitia nafasi yangu ya uwenyekiti wa tawi. Sisi tumejipanga vizuri, na kwa upande wa vijana tayari makundi ya bodaboda nishayahamasisha. Lengo kuja sio tu kutoa hamasa, kujiandikisha ili kupata kadi za kielektroniki, lakini pia na kuweza kulipia ada na kuonekana katika mfumo wa online. Hata kwamba Mheshimiwa Rais ndo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anakuwa na uwezo wa kuangalia tawi la Dumila Juu na akapata Takwimu na kujua huyu Amani Frank Chilolo ni mwanachama wangu.
Takwimu.
Anaweza kujuaje? Sio kwa zile kadi za ganda, lakini kwa kadi za kielektroniki.
Aisee, hongereni sana.
Ndio, shukrani.
Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa na vijana wako unawaamini kabisa, yani mambo lazima yatakuwa shamra shamra eh?
Kimsingi maandalizi yako vizuri, vijana tuko tayari kwa sababu kutakuwa na burudani mbalimbali. Tutakuwa na vipaji siku hiyo tunaibua, kipindi tunaendelea na usaili wa kielektroniki, vijana wataonesha vipaji vyao mbalimbali. Lakini pia tofauti tuna vijana kuonesha vipaji vyao mbalimbali, tutakuwa na kamdahalo kafupi cha wananchi ambao tumelenga sana vijana wazungumzie katika hii tu miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais kwa kipande chetu cha Dumila Juu amegusa nini kwa vijana. Japo mimi kama mwenyekiti najua kuna kikundi cha vijana kipo kwangu kimepata mikopo, kuna kikundi cha vijana kimepata bodaboda Dumila Juu hii kupitia Chama cha Mapinduzi na chini ya mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan.
Hayo ni machache tu kutoka kwa mwenyekiti huyu wa tawi hili la Dumila Juu ambaye ndio mwenyekiti wa vijana CCM tawi hili la Dumila Juu. Mambo machache ambayo ameyataja, lakini mengi zaidi utasikia ambao tayari vijana wameshanufaika kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mengine mengi usikose siku hiyo ya tarehe 5. Wito wako kwa jamii na mwaliko wako pia kwa siku ya tarehe 5 kupitia Asili TV.
Mimi wito wangu kwamba wasishie kuja watu wa Dumila Juu tu, kwa sababu ule mfumo wetu wa usajili unakuonesha hata kama uko kata nyingine, mkoa mwingine, tutakuwekea mkoa wako pale katika mfumo wetu wa kidijitali. Kwa hiyo unaweza ukawa uishi hapa lakini ukaja na ile kadi yako ya gamba tukakusajili. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wana CCM lakini na kwa Watanzania wote wafike, watasajiliwa.
Asante sana. Asante sana. Dumila Juu hapa kwa kawaida huwa kuna stendi ya maroli hapa, lakini pia na hata mabasi ya kwenda mikoani yanapita hapa. Kwa hiyo labda unaweza ukawa na safari zako na unahitaji kadi, lakini kwa namna moja au nyingine hupati namna ya kuweza kuipata kwa wakati, basi tarehe hiyo, tarehe 5 mwezi wa 6, fika pale viwanja vya mpira wa miguu Dumila Juu, utajipatia kadi yako bila kizuizi kabisa. Haijalishi unatoka mkoa gani, ili mradi upo ndani ya nchi ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa muda wako.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana.